Maafisa wa usalama katika jimbo la Alabama hapa Marekani wanawasihi watu kujitokeza kutoa habari kuhusu shambulizi la bunduki lililosababisha vifo vya watu 4 na wengine 28 kujeruhiwa wakati wa hafla ya sherehe ya kuzaliwa kwa kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16. Waombolezaji walikusanyika kwa heshima ya waliouawa jana Jumapili. Shambulizi hilo lililenga ukumbi wa densi katikati mwa jiji la Dadeville na kutikisa mji huo wenye wakazi 3,200 ulio takriban kilomita 92 kaskazini mashariki mwa mji wa Montgomery. Maafisa wa White House walisema Rais Biden alikuwa amearifiwa kuhusu ufyatuaji risasi huo, na yeye na maafisa wa utawala wake wamekuwa wakiwasiliana na maafisa wa kulinda usalama katika eneo hilo. Mashtaka ya uhaini wakati akiwa kizuizini. Afisa mmoja wa polisi wa Kenya aliyeshtakiwa kwa mauaji ya vijana wawili mwaka 2017 alikanusha mashtaka hayo leo Jumatatu katika kesi ambayo ilizua maswali kuhusu mauaji ya kiholela baada ya kanda za video za ufyatuaji risasi kusambaa mitandaoni. Ahmed Rashid aliyepewa jina la muuaji wa polisi na vyombo vya habari nchini Kenya alirekodiwa akiwapiga risasi vijana hao wawili wakiwa wamelala chini kwenye barabara yenye shughuli nyingi katika mji mkuu wa Nairobi hapo tarehe 31 mwezi Machi mwaka huo wa 2017. Mamlaka huru ya uangalizi wa polisi IPOA ilipendekeza mashtaka ya mauaji dhidi yake mwezi Novemba mwaka jana, ikisema kwamba uchunguzi wake kuhusu vifo hivyo ulithibitisha kuwa vilisababishwa na vitendo vya kihalifu vya polisi. Lakini Rashid alipinga mashtaka hayo akiambia mahakama kuu ya Nairobi kwamba alikuwa afisa wa polisi aliyetii sheria ambaye alikuwa akitekeleza wajibu wake.
Hii ndio cha pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.